Kugawa hati zote zilizosalia. Moja hiyo. Mbili, kugawa funguo ya nyumba zenu zote. Tatu, kila mtu atachukua mtungi wake wa gesi. Nne, kila mtu atachukua miti yake ya matunda akapande nyumbani kwake. Kwa hiyo hapa ikifika saa saba saba hapa aka kila mtu yuko ndani kwake. Si ndipo jamani? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo cha msingi cha kwanza ni kuhakikisha kwanza leo hii kabla jua halijazama miti hiyo tumeipanda majumbani kwetu pale, ndiyo salamu ya kuingilia ndani ya nyumba. Lakini kwa kuwa kila mtu ataingia ndani ya nyumba yake ataijua mwenyewe. Ndani kwako kuna umeme, ndani kwako kuna maji. Piga deki, anza kupika chakula. Nimeambiwa mmekuja na mizigo. Na mimi siondoki hapa mpaka nile. Atakayewahi kuivisha ananiita. Niko hapa hapa kwenye matenti. Nasubiri mimi hapa kazangu naangalia hivi nani yuko nje ya nyumba yake. Ukinifanyia hivi tujue mimi nimechoma ndani. Nipe chakula nile na mimi nikusaidie kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kimsingi maelekezo mengine ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunautunza mji huu. Huu mji ni mzuri kuliko mahala pengine, naomba niwaambie. Ukizunguka kwenye nchi hii nadhani kuna maeneo machache sana ambayo nyumba zimepangwa namna hii. Machache sana. Lakini sisi tumepata baraka ya kupata nyumba nzuri ambazo ziko kwenye mpangilio mzuri. Na mazingira ni mazuri. Naomba tupatunze hapa. Kutunza hapa ni pamoja na kuzingatia moja, usafi. Usafi. Hizi nyumba kwa sababu ni mpya zitufundishe utaratibu mpya wa kuishi. Au sio? Zitufundishe nini? Utaratibu mpya wa kuishi. Kuna vitu vichache ambavyo vinaweza kukubadilisha ghafla. Mojawapo ni mazingira. Sisi tumetakiwa tubadilishwe na mazingira tuliyokutana nayo, yametubadilisha sasa, yametupeleka kwenye mazingira mengine. Hizi nyumba kila mtu anapata hati yake pale, tunawakabidhi. Kila eneo lako lina mita za mraba 880 kama sijakosea.
Kwa jina naitwa Bahati Aaron, ni muhanga wa mafuriko kutoka kata ya Gendabi. Kwa ujumla tunaishukuru serikali kwa kutupa nyumba, magesi ya kuanzia, miti kwa ajili ya kupanda kwenye maeneo yetu. Tunamshukuru sana Mama Samia na uongozi wake kutoka ngazi ya wilaya, mkoa na taifa. Hatuna cha kumlipa, lakini mitano tena inamuhusu.
Kwa majina yangu naitwa Hadija Hassani. Niseme ni mwanga wa maporomoko ya tope wilaya Hanang. Kwa kweli kwa kipindi kile tuliumia sana, hatukutegemea kama tungeweza kufika siku kama ya leo ya amani. Lakini tunamshukuru mama leo anatukabidhi nyumba, na wakati kipindi kile yani tulikuwa tumeondokewa nyumba, familia. Kama hivi sasa mimi mume wangu na watoto wawili hawapo. Kwa hiyo ni faraja pia ya kipekee ambayo mama ameweza kutupa sisi wana Hanang, tunamshukuru sana. Kwa shukrani zangu, yani namshukuru na Mungu amzidishie, ampe maisha marefu. Mimi naombea majirani zangu kweli ni watu ambao tunaenda kukutana wapya, yani tunaanza maisha upya na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo upendo ni lazima, tunaomba tupendane na majirani, tusaidiane, yani tufanye ulinzi kwa pamoja, kwa sababu sasa hizi kuna ule ubakaji, kulawiti watoto. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvilinde katika kijiji hiki kipya au katika mji huu mpya, tusiwe na matukio kama hayo, tuishi kwa upendo.
Naitwa Benjamin Nono Halo. Nashukuru serikali kwa kutusaidia. Sisi ni wahanga wa maporomoko ya milima Hanang. Nashukuru serikali kwa kutusaidia, kwa kutupa msaada na kwa kutupa nyumba.
Nashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Mary Paulo. Tunaishukuru serikali kwa kutupatia makazi. Kwa kweli tunashukuru, kuna sehemu nzuri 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 sana. Pia wametutengenezea bustani zile kule, na pia kuna sehemu za biashara. Yaani tunamshukuru sana. Wanakijiji wenzangu nawashauri tuzingatie usafi, tuzingatie, yani tupendane, tushirikiane kwa kila jambo, kutunza mazingira yetu, tuonekane wasafi kiukweli yani.